Kwenye karama hapa tunaona anazielekeza 9. Kwa hiyo karama na huduma ni tofauti kwa sehemu. Karama zinaweza kuzihudumia zile, huduma inaweza kuzihudumia zile karama. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwamba ndani ya kanisa kuwepo hizo karama, na mkae wapi? Kanisani. Kae kanisani kwako ukiwa na karama. Kuna watu wakiwa na karama ndio jeuri. Karama kazi yake, si tumeangalia pale mstari wa 7, 12 wa Korintho wa kwanza 12:7, anasema kazi yake kufaidiana, sio? Manake Mungu akiachilia kipawa au karama ndani yako kiweze kikabariki kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ukipewa karama inakuwa ni fimbo kwa watu. Karama zina makundi. Kuna karama za hekima, za masaidiano, lakini kuna karama za miujiza. Tatizo kubwa liko kwenye karama za miujiza. Watu wenye karama za miujiza pale kuna imani, kuna uponyaji, kuna miujiza. Hizi karama ni njema sana kufaidia kanisa. Haleluya. Lakini kule nyuma nimekwambia sio kila miujiza inaachiliwa na Roho Mtakatifu. Sawa? Huwa inapokuwepo original, fake huwa inakuwepo. Kuna mafuta fulani huwa ninayapendelea, nikienda kununua dukani wananiambia fake bei hii, original bei hii. Juzi nilikuwa naulizia mtu ameniagiza simu, anakaa mbali, akaniambia original ni aina hiyo hiyo ya simu, original 290,000, lakini fake ni 290,000, original 400,000. Mara nyingi sisi huwa tunapenda nini? Fake, kwa sababu ni bei chini. Vile original huwa vina gharama kubwa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafundisha semina ndoa, hata nikasema kuna familia zingine huwa zinapenda zenyewe vitu vya dezo, ni mabahili. Hata dawa mtoto akiumwa anakimbia dukani, dawa ya malaria shilingi ngapi? Wanamwambia hii fake ya 1000, hii original ni 5,000. Hey, nipe hiyo hiyo 1,000. Mtoto amechemka sana, anakimbia na 1,000, hajui anaenda kumpa mtoto wake sumu na ataenda kufa. Anarudi, mbona mtoto wangu haponi? Wewe umeangamizwa kwa kukosa maarifa. Hata mtoto wako akifa, ukienda mbinguni ukiuliza mbona mtoto wangu alikufa, utajibiwa mtoto wako alikufa wewe ulikosa maarifa. Lakini usihofu, kwa sababu alipokufa mtoto wako hakuwa na hatia, yuko huku mbinguni, ila wewe ulimsababishia mateso. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanataka vya dezo, wanataka vya chipu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hizi karama zipo fake na zipo original. Original anagawa roho yeye mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata wale wanafunzi kuna wakati walikuwa wanafanya vitu original. Haleluya, wanafunzi wa Yesu, mimi napenda namna ile. Haleluya. Wakasema, ee Bwana, tumeomba juu ya huyu mtu, lakini huyu mtu hajaweza kupona. Shida iko wapi? Ee Bwana? Pepo huyu hatoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Vitu original huwa vina gharama. Haleluya. Wanafunzi wakadaka. Watu wanapotaka kufanya original, wakipiga power ikigoma, wanaenda magotini pa Bwana. Bwana, inakuaje? Pale ilionekana kabisa kuna shida, lakini hakuna kitu kilichotokea. Anasema ile baba yangu, ile mtoto wangu, ile shida haikufanyika kwa sababu wewe muda wote unaendelea kula chips, hata hujafunga hata mara moja. Kila siku unakula mihogo, wewe ufungi mwezi wote, alafu unategemea usimame madhabahuni. Hii haiwezekani Bwana.
Unarudi unasema asante Bwana. Unakuja na nguvu tena kwa upya. Unafunga, unaomba, unaomba mbele za Bwana, unakuta kitu kimejibu, ndipo unasema asante Bwana, maana original vina gharama. Haleluya! Kuna karama za miujiza, na karama za miujiza, uponyaji. Mimi nataka nizungumze hapa, maana nataka kumaliza ili uwahi kwenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema faida ya kujazwa Roho Mtakatifu huwa anaachilia karama. Sasa hizo karama ziko ya za hekima, ziko za maarifa. Kuna karama ambazo ukiwa nazo hata kanisa haliwezi kujua. Haziwezi kujua. Hata ukiwa nayo wanasema wewe huna Mungu, wewe ukai mbele za Mungu wewe, maana hujulikani. Lakini sikupe shida, Roho aliyekupa hiyo hekima ya roho ya hekima ni Roho yule yule mmoja, usitishike. Haleluya. Aliyempa wa miujiza ni Roho yeye yule, sitishike. Mimi huwa hainitishi mtu akija na mbwembwe kujua yeye ndiye ana Mungu zaidi. Mimi ninasema nina Mungu. Haleluya. Ninacho cha kwangu, nina brand yangu, ni original ya kwangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karama mkiwa nazo waumini, manake kanisa lifaidike. Wenye karama za miujiza, njooni mkae mbele za maombi, muombee watu wapokee uponyaji kwenye magonjwa yao. Mmo humu. Kuna watu Roho Mtakatifu anataka wape karama, lakini wewe unagoma goma. Pengine anataka kukupa roho ya kulisaidia kanisa, roho ya miujiza, kwa sababu miujiza ni kwa watu wasioamini. Haleluya, haleluya. Nimekupa tu tahadhari, ukiwa nayo roho ya miujiza, roho ya ishara, usilete kiburi kwa mchungaji wako. Haleluya. Hamchelewi kusema nina wito. Wewe una wito, tunakutegemea. Nina wito, unaanzisha kanisa jirani, tena unaanzisha jirani, na waumini